Askari yeyote ambaye akiwa vitani hujishughulisha na mambo ya kawaida. Hata wewe mwenyewe unaona, hatajishughulisha na mambo ya kawaida ya maisha, kwa sababu nia yake ni kumpendeza yule ambaye amemwajiri. So atakaa akiwa ngangari kila wakati, amejihami. Unanipata vizuri? Kila wakati anajihami, hata kaa maisha ya kawaida kawaida na kufanya mambo ya kawaida na kuzungumza tu kikawaida na kuingiliana tu na watu kikawaida, kufanya yani kutembea tu kikawaida. Anatembea akiwa ngangari, akiwa amejihami, akiwa anajua kwamba niko vitani. Unanipata vizuri? Akijua kwamba niko vitani. Kwa hivyo kila wakati ni lazima ingie katika mawazo yangu ya kwamba niko vitani. Kwa hivyo sifai kutembea maisha ya kushindwa. Hata mawazo yangu lazima nikae nikiwa ngangari, nikiwa nimejitayarisha ya kwamba niko vitani. Na kwa hivyo kwa sababu niko vitani, hata jinsi ambavyo ninazungumza haifai kuwa tu ni ile kawaida fwa, nazungumza tu vile ambavyo ninataka. Hapana, nazungumza kushinda kwa sababu niko vitani. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa vitani na anazungumza kushindwa. Ati uko vitani na unasema ya kwamba he, hapa sioni, hapa sitoboi, hapa sioni nikitoboa, oh, hapa ninaona nikiisha, he, hapa ninaona nikiangamia. Hapana, unaongea kushinda, unaongea kupata ushindi. Hata vile ambavyo una behave kama mtu ambaye unachukua majukumu ya kushinda kwa sababu unajua ya kwamba mimi ni askari. Unanielewa vizuri? So mwanaligi, nimekuja kukuambia this Tuesday ya kwamba kuwa askari mwema, a good soldier. A good soldier tunaambiwa hivi, ambaye anajua kwamba niko vitani. Na haya maisha yana vita vingi sana. That is why hayataki mtu ambaye ni wa kujidunisha. Hayataki mtu ambaye ni wa kuongea kushindwa. Hayataki mtu ambaye ni wa kujihurumia. Wewe uliona askari akijihurumia? Unanielewa? Haya maisha hayataki mtu ambaye ni wa kujihurumia. Yanataka mtu ambaye amejichocha, mtu ambaye amejielewa vizuri, mtu ambaye anatembea akiwa wima wima, akijiambia this one I must conquer, this one I must conquer. Mimi ni askari, lazima nitoboe, hili haliwezi likanishinda. Ndio hayo maisha ya askari. Na wacha nikwambie kitu, sijui kama nishaikwambia, wacha nikwambie, Mwenyezi Mungu hafanyi kazi na watu ambao ni waoga. Askari ataingia katika territories ambazo hatajui ziko namna gani, lakini kwa sababu ya ule ujasiri anapenya pale, anasema hapana, lazima tutavamia pale. Sasa wewe umekaa pale tu ukiwa umejikunyata, ukiwa tu unajihurumia, ukisema kwamba Mungu atashuka wakati wake, unaogopa mpaka kujaribu mambo ambayo ni mapya. Lazima uwe askari mwema. Ingia katika territories hizo, angalia, unanipata vizuri, unanielewa? Lakini ya maana wewe ni askari. Hebu tu kwanza tuzingatie hapa, mama taifa, ngoja tuzingatie, muhimu sana. Wewe ni askari, hapana zungumza maneno ovyo ovyo na maneno ya kushindwa. That is not your portion, mwanaligi.
Za Radio 47.
Alright, mili ya waliofariki Shakahola kutolewa kwa familia leo hii. Na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lataka mapigano kusitishwa Gaza. Brother Edwin Simiyu ataingia saa 12 asubuhi kutupatia habari za Radio 47.
Vidokezo vya habari za Radio 47. Neno mwangaza wa imani.
Sawa sawa, wacha tumalizie. Tayari umepata neno, si ndio? Tayari umepata nuru. So hivi ndivyo ambavyo tunasema. Kwa hivyo Paulo akaambia Timotheo ya kwamba hakuna askari yeyote ambaye akiwa vitani hujihusisha na mambo ya kawaida ya maisha, kwa sababu nia yake ni kumpendeza yule aliyemwandika awe askari. So nia yako pia kama askari mwema ni kumpendeza Mwenyezi Mungu.
Mungu anapendezwa wakati ambapo tunawajibika. Mungu anapendezwa wakati ambapo unachukua authority ambayo amekupatia. Askari ana mamlaka. Mungu anafurahia wakati ambapo unachukua hayo mamlaka, una exercise hayo mamlaka. Mungu anafurahia, anapendezwa wakati ambapo unasema kwamba sitakaa hapa na kujihurumia kwa sababu mimi ni askari, wacha niingie katika hizo territories, wacha niende nijaribu tena, wacha nipenye, sitaogopa. Yaani anapenda mtu ambaye ana ujasiri, inampendeza Mwenyezi Mungu. Wewe ni askari, you are a soldier, mwanaligi. Ushiona askari ambaye anatembea akiwa amelegea legea, ameinama inama, amejikokota kokota, anajihofia? No, wima wima kabisa. Na hivyo ndivyo ambavyo tunafaa kuwa kama wanaligi, kama askari. Unapata neno sawa sawa. So nataka unapoanza siku yako leo hii, this Declaration Tuesday, tembea ukijua kwamba wewe ni askari. Zungumza kama askari, kula kama askari. Unanipata vizuri? Waza kama askari, tembea ukiwa na nuru kabisa, na si kukaa maisha tu kikawaida kawaida tu na kujiachilia. Pana ingia katika maeneo hata mengine ambayo hujui itakuwa namna gani, lakini kwa sababu huogopi, unateka risk, unasema hapa nitaingia, si mimi ni askari. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, sasa tuingie vitani katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Alright, askari mwenzangu, mpaka Galilaya. It can never be otherwise. In Jesus' mighty name. Amen.